Yes, Pastor.
Hata wewe unafanya nini hapa? Nani amekuleta hapa?
Mimi nimeambiwa na Sharon ya kwamba uko huku. Ndio maana nimekuja kuangalia koje, hao watu wakaanza kunishikashika. Kwani wamekuumiza?
Hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu kinaendelea, Pastor.
Hakuna kitu inaendelea.
Na unapatikana nini hapa?
Kwani wewe unafanya nini hapa na hivi wako na nani?
Wamenisumbua.
Wanakusumbulia nini?
Haupo. Na mimi najua, nilikuwa najua ya kwamba umeenda huko nje kueneza neno.
Hapana, hapa ni shughuli kiasi tunashughulikia na tunamaliza na kuja.
Na sasa Pastor, nini hasa kimekushika hapa ndani?
Hakuna kitu.
Na ni kozi tumeongea na wao, wao wananieleza mambo ya sijui pesa 9 million, huyo mwenye anaitwa Alex. Kwani nini kinaendelea kwa hizo pesa?
Hakuna kitu inaendelea. Mimi nililetwa hapa na sijui nililetwa hapa kufanya nini. Lakini hii issue tunamaliza tu saa hii. Hebu enda ushughulikie nini wanarika.
Venye wamenishika kutoka hapo nje kuna shida.
Hakuna shida.
Basi na hii hali yako ukifungiwa hapa ndani, pastor waniambia hakuna shida.
Mimi walinileta hapa wakaniwekelea vitu na vitu zenye waliniwekelea, mimi nikawaambia juu mimi ni mtumishi wa Mungu, wacha tu nikuje, lakini najua hii maneno itaisha.
Mbona tusiite polisi?
Polisi wa nini? Tuite polisi wa nini?
Wamekushika pastor, huoni ya kwamba unastahili saizi ku hapa si mahali pako?
Wewe hebu enda, hii kitu tunamaliza saa hii.
Hapa si mahali pako pastor.
Enda, enda, hii kitu tunamaliza saa hii.
Pastor, hapa kuna shida.
Hakuna shida iko.
Kama wamekuwekelea,
Hii ni kitu ya kuwekelewa na najua hii kitu tunaongea iishe.
mtaongeaje kama umewekelewa? Ili tuite wenye sheria wakuja hapa wakusaidie.
Hakuna maana ya kuita wanasheria.
Ni vile tu wameninyang'anya simu. Tungepiga simu au wakuje ndio tuangalie vile tutafanya.
We ebu enda kwa kanisa dakika chache nakuja tu hapo.
Utoke hapa ndani, wanakuhitaji. Lakini pastor, wanakuhitaji.
Nakuja.
Acha tu tuitishe, tuwaite, tutoke hapa ndani.
Enda kwa kanisa nakuja.
Na sasa hizo mambo ya pesa tutafanyaje? Kozi nasikia wanaongea juu ya pesa, sijaelewa vile. Nataka unieleze hii pesa wanasema, hata mimi niliona ukweli wanakuzingizia. Ni hiyo wanasema 9 million.
Pesa gani? Pesa gani? Nani amekwambia maneno
Alex huyu hao wenye nimekuta hapo nje mimi siwafahamu.
Hao ni vitu zao wanatoa kwa akili zao.
Ndio maana nataka hao wawili, sijui mwingine alijiita aje, Agi, washikwe. Acha washikwe pastor. Huwezi dhulumiwa namna hii. Wewe ni mtu wa heshima.
Mimi ni mtu heshima, najua ni hapa nitatoka. Nikiamua kuomba saa hii najua nitatoka hapa juu najua hizi vitu za ukweli. Na mwende muendelee na maombi mniombee.
Mungu atawachapa kichapo.
Hebu enda mni urudi kwa kanisa na muendelee kuniombea, narudi tu saa hii.
Lakini kitu naamini pastor, Mungu hawezi tuacha.
Enyewe.
Kwa sababu hii ni dhuluma za watu.
Mimi najua hii ni dhuluma. Lakini wakiona kanisa ikiendelea vizuri ndio wanatakanga kuja.
Ndio maana wanafanya hivyo.
Ndio maana wanafanya hivyo.
Ndio.
Hii kitu tutashughulikia, tuendelee, enda muendelee na maombi.
Lakini pastor, shida ni kukuacha hapa ndani.
Hapana, hapa hakuna shida, najua tu hii kitu tutasuluhisha sasa.
Mi kwangu niliona kama tungeshirikiana, kama nitatoka huku, tushirikiane na wafuasi, tukuje hapa tukutoe,
Sawa basi,
na hao watu tujaribu juu na chini washikwe.
wacha nione kama nitaongea na wao, wakikataa nyinyi muende mchange change, muone kama mtakuja kunifanya nini, kama mtakuja kunitoa.
Hapa sheria inahitajika.
Lakini najua hii ni kitu ya kuwekelewa, hii sio kitu ya ukweli. Hakuna maneno ati mamilioni, mamilioni imetoka wapi?
Hiyo ndio inanishangaza pastor.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama. Hebu wewe rudi kwa kanisa. Muendelee kuniombea na muendelee kunichanga changa tuone kama nitatoka.
Na sasa huku ndani Umekaa huo muda wote tangu ibada ya mwisho,
Ni kutoka juzi tu, ni kutoka juzi. Lakini mimi penye waliniambia nikuje, sikung'ang'ana na wao. Mimi nilisema nitakuja juu najua hakuna kitu hakuna pesa ya mtu nilifanya nini, nimekula.
na walikunyang'anya kitu?
Hakuna kitu walininyang'anya.
Walikuja kwa nyumba ama kwa barabara walikuja?
Walinikujia kwa nyumba yangu. Na mimi nikawaambia twende mahali mtanipeleka. Juu mimi najua natumikia Mungu.
Hey, hawa watu hata hawana heshima kwa watumishi wa Mungu.
We najua kitawaramba.
Hey. Lakini wanahitajika sana kuwa na heshima. Wanastahili kujua ya kwamba mtumishi wa Mungu si mtu wa kuchezewa.
Hebu endeni kwa madhabahu muende muonyeshe kuna uwezo.
Kuna uwezo.
Kuna uwezo.
Tunaamini.
Tunaamini.
Amen, amen, amen.
Amen.
Pastor, acha tukaombe.
Endeni mkaombe.
Kama nitapata nafasi lakini
Lakini najua kuanzia leo kesho sitalala hapa.
mi kwangu ndio na.
Zile vituko wamenifanyia nimesema sitarudishia, lakini Mungu anajua.
Kwa hivyo sasa Pastor, mi kivyangu hata ukiniambia nitoke hapa, nitawezaje toka? Ni wanyang'anyi. Kwa sababu wameninyang'anya pesa, wameninyang'anya simu yangu, nitawezaje toka hapa? Siwezi kuacha na hawa ni wezi.
Hata mimi walininyang'anya simu, wakaninyang'anya saa, wakachukua earrings zangu na sijui walipeleka wapi. Lakini wewe hebu toka hapa, lakini ukienda kwa kanisa usiambie mtu kama niko hapa. Enda waambie mimi nimeenda safari.
Hey. Na sasa tutafanyaje? Na kwa sababu Pastor, unajua lazima tungeshirikiana kama kanisa, tukuje tukusaidie.
Wewe hiyo maneno wacha ishie hapa. Wewe usiende kuambia watu wa kanisa tu umeniona. Enda waambie pasta wenu ako safari. Wewe toka uende.
Hey.
Na hiyo maneno ishie hapa.
Na Sharon
Sharon nitamalizana na yeye.
utamkuta wapi? Na mimi ndio naenda huko. Ama ni lazima basi tukutane na Sharon. Lakini sasa shida ni kinachonichanganya saizi. Sijui kama watanirudishia vitu zangu. Ndio nimetoka, taweza rudishiwa vitu zangu?
Wewe hebu enda uone kama watakurudishia. Si hata mimi walininyang'anya.
Hapo pastor.
Wewe hebu toka uende, lakini hiyo maneno isifikie washirika wangu. Enda uambie niko safari. Enda uambie niko safari.
Lakini hiyo ni hali ya kukuokoa pastor. Hujanielewa? Hiyo ni hali ya kukuokoa.
Mimi najua nitatoka hapa. Na hiyo kitu ishie hapo. Usijaribu kuambia mtu kama umeniona. Usijaribu kuambia mtu kama umeniona.
Sasa pastor.
Nenda ushughulikie tu wanarika.
Sawa, tutakupangia basi. Tuendelea na ibada, lakini hao watu siwaamini.
Ni hawa watu hata wamenishtua.
Siwaamini.
Penye walikuja wakachukua kibeti yangu, wakachukua simu, wakachukua earrings zangu na wakanivuruta mpaka wakanileta hapa, nikashangaa mbona niko hapa.
Haya. Kwa hivyo pastor, kwangu sasa hawa watu, kwa sababu unajua ya kwamba ni muda gani, sijui ni muda gani nitakaa huko ndani, lakini ile siku yenye utanifungulia kwenda hapa nje sitawaacha, tutapigana na wao, kwa sababu hii si mzuri, hii ni hata venye wameniletea furugu sitaki.
Hata mimi nataka kupigana nao kwa nguvu za kimaombi.
Yeah, amen.
Juu nimeona huyu msichana huyu ni yeye ako na kelele mingi sana.
Huyu
Huyu mnamuita Agi ama mnamuita nani huyu?
Agi.
Huyu msichana ako na kelele.
Ya, nimemuona sana. Nimemuona ako na kelele sana na kuongea mingi.
Mi najua nataka tusaidiane maombi na wewe.
Tufuruge huyu msichana juu huyu msichana ako na kelele sana.
Pastor, hiyo ndio nataka.
Na ni yeye amefanya hizi vurugu vurugu zote ndio niletwa wapi?
Oh.
Ndio niletwa hapa. Na ni kama penye wanaongelelea hizo milioni, ni kama huyu msichana kuna share yenye anaenda kupewa. Lakini mimi pesa kama hizo mimi sijui.
So
Unaona penye wamenitesa mpaka unaona hii sijui hii chakula ni ya kutoka lini?
huyu pastor, usije kula hizi.
Mimi nishai kula chakula kama hii kweli? Mtu akikuja hapa anaangalia anatoka. Nikimwambia nataka chakula hii ni ya kutoka juzi ananiambia kula.
Hey, pastor, hapana.
Lakini hao nitapigana na wao. Juu mimi najua Mungu amenipea nguvu za kuomba.
Amen. Hey, lakini pastor, nimesikia machungu niliposikia ya kwamba pastor wangu ameshikwa.
Nataka unisaidie na maombi. Kevo, nataka unisaidie na maombi. Hao watu tuwafuruge. Hao watu tuwafuruge vizuri ndio ujue kuna Mungu.
Naamini. Usijali pastor.
Juu mimi maisha kama hii sijai ishi maisha kama hii.
Hey, hapana.
Mtumishi wa Mungu kama mimi sijaipitia maisha kama hii.
Makubwa pastor umeyafanya. Na mimi kama mshirika wako nimejionea mengi ufunuo.
Na wewe umenijua tangu uingie kwa hiyo kanisa yangu. Ushaisikia vituko kama hizo venye na
Nashangaa. Nashangaa. Ndio maana nasema hawa watu hawaoni manufaa yako.
unaona hao vijana na huyu msichana anajiita nani Agi hapa. Tutapambana na wao.
Ukweli ni makonman.
Wacha nitoke hapa. Nikitoka hapa watajua mimi ni nani. Najuana na watu wa serikali.
Mbona tushughulike pamoja?
Tutashughulikia, wacha nitoke. Wacha nitoke.
Haya, tukae. Acha tuone. Lakini nakwambia tu pastor, lakini
Okay, hapo chenye utafanya, wewe hebu toka uende. Na uende shughulika na maombi, usijaribu kuambia washirika. Tupambane, tuone hao watu tutawafanyia nini. Na nikitoka hapo tu hivi, nitakuonyesha tutafanyaje.
acha niongoje wanifungulie. Sita hawa watu. Acha niongoje. Ndio maana nimekuambia.
Lakini usijaribu kwenda kuambia watu umeniona. Usijaribu kuambia washirika umeniona. Waambie niko safari. Ni wewe tu unajua peke yako.
Haya. Hata kama ni kazi ngumu, lakini haya tuachie Mungu.
Tutaachia Mungu. Tutaachia Mungu. Enyewe Mungu atatenda.
Haya. Acha basi tuongoje wakifungwa.
Sawa, wacha tuone.
Acha tuendelee kuomba na Mwenyezi Mungu anajua atafanya.
Lakini hao vijana sijui wamepewa nini na huyu msichana mwenye anaitwa Agi. Sijui ni bangi, sijui ni nini, lakini hizo vitu nakemea.
Acha tuongoje tu siku yenye watafungua. Yeah. Nimekasirika mbaya.
Pia mimi wamenikasirisha.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu kama mimi kukua mahali kama hapa, hata hiyo ni kitu ya aibu sana.
Hapana. Hapana.
Hiyo ni kitu ya aibu sana. Kunipaka matope.
Mnalala hapa kwani nani aliwaambia hapa kuna vitanda za kulala? Hey, si mwamke.
Simesikia kumefunguliwa, hebu ona kama watakufungulia.
Nani atamfungulia? Pastor.
Si tu
Pastor. Hujakula hii ugali, unangoja tukupikie ugali ingine.
Siwezi kula ugali ya kutoka juzi, siwezi kula.
Huwezi kula ugali ya kutoka juzi. Unataka ugali imepikwa.
Naitisha chakula yenye naweza kula saa hii, mnaniletea bado ile chakula. Mkikuja hapa mnaangalia, mnatoka,
sitaumiza pastor.
Itaumiza pastor.
Mimi sikulangi vitu kama hizi.
Sasa unataka tukupikie chapati, tukulete mandazi, tukulete wali, chakula fresh.
Niletewe chakula fresh.
Unataka chakula fresh.
Niletewe chakula fresh na chai kwanza.
Nani akulete sasa?
Na chai. Hii chakula ni ya bwana penye uzi zinatembea tembea tembea.
So ngoja niulize, mumeongea mumefika wapi?
Tafadhali sio
Mumeongelea hizo pesa mmefika wapi?
pesa.
Hizo pesa mmeongelea mmefika wapi? Hizo pesa za Aleki zimefika wapi?
Sawa. Sawa.
Eh?
Nitashughulikia basi.
Mtashughulikia?
Nitashughulikia.
Wewe utashughulikia?
Zote tutashughulikia.
Tutashughulikia.
Mtashughulikia nini? Hizo pesa? Mtatoa?
Tutatoa tu.
Tutatoa.
Mtatoa.
So saa hii umenyamaza tutatoa. Mbona ukikuja ulikuwa unatuongelesha ukiwa juu unataka kutuchapa. Hivi ndivyo unafunza watu wa church yako? Wakikuja hawajui kuongelesha watu, wanakuja wanataka kutupiga. Ati amekuja kukuona sio anataka kutupiga, unataka kutupiga.
Unajua lazima akuje angalie pasa wake ajue ni nini inaendelea.
Sasa nikuulize,
Na uko bado na mdomo ya kuongea na vitu umefanyia watu.
Hakuna kitu nimefanyia mtu.
Hakuna kitu umefanyia mtu. Ni utaki huyu ajue. Tunakujua utaki huyu ajue.
Hakuna kitu nimefanyia mtu.
hii mambo ya pesa ni yapi?
Usimwambie mambo ya pesa. Ulichukua pesa ya Alec hukuchukua, sasa kataa penye niko hapa. Niite Alec. Muite.
Sikuchukua pesa ya mtu.
Hukuchukua pesa ya mtu.
Sikuchukua pesa ya mtu.
Unajua unaona huyu pastor wako ni mchawi. Sikudanganyi.
Kefu, jaribu kudanganywa na hawa wasichana hawa. Ukiona wanavaa hivi hawa wasichana hivi. Hawa.
So mwenye anavaa hivi ni mdanganyie tu, anadanganyanga.
Hai.
Unajua msiekelee pasta.
Kevin, usijaribu kudanganywa na hawa wasichana.
Huyu si pastor huyu.
Maybe ni penye wananiona maybe ni penye wananiona nimebarikiwa na Mungu, niko na pesa.
Kuna watu wenye wanatumia ati umebarikiwa. Umebarikiwa wakati unaibia watu.
Wanataka nitoe hizo pesa waende wanini wachukue hizo pesa wagawane wafanye mambo zao. Ndio maana unaniona hapa.
Hiyo ugali umalize. Hiyo ugali.
Wanataka nini kanisa yangu ianguke.
Naona pastor wako ni mchawi. Kama si mchawi, amesimamia wachawi. Huyu
Kevin, ile huduma tunapeananga hapo unaonanga ni ya ukweli ama ni?
ati
Hiyo ni
Na ile neno
huduma ni nini?
ukweli.
nawapatianga siku ya kanisa ya Sunday.
Huduma nini?
Ni ukweli. Ndio.
Ni ukweli nini?
Kan Kevo,
Huyu
Iko na
wewe ukikuja kwa kanisa yangu ulikuwaje?
anawapotosha.
Na hebu ona penye umebadilika.
Ati vile amebadilika.
kabisa.
Unapewa pesa kidogo, kwanza ufai kulipwa. Unapewa pesa kidogo na huyu mama mnaona mmefika sasa hamtaki kutoka church. Hamtaki sasa mko.
Ama mlichanganyikiwa si yeye.
Tulichanganyikiwa huyu mama hata ametangazwa.
Na nani?
Si umetangazwa mtandaoni Alice Wahome? Si umetangazwa? Ati na nani? Wewe unaangalia TV? Uko na TV kwako?
Kuangalia naangalia, lakini hii habari sijaiona hii habari.
Hujaiona mtu, hujaiona ya habari? Kwani unaangalianga TV yako saa 6 ya usiku?
Hiyo sasa ndio inanichanganya, sijaiona.
Unaona madam? Wewe mama, hii ugali. Kama utamaliza mimi nitakuwa nakuja nachungulia, ninaona. Kama hujamaliza hakuna chakula unapewa. Hii Kenya tuko na shida.
Na mimi chakula siwezi nikakula.
Kama uko na pesa, haya, nachukua. Utakaa hivyo. Huyo kuna unatumia jina pasta, ungekaa mkulima. Unafaa kukaa mkulima, si pasta. Mnatumia jina pasta bure.
Mimi najua ni mchungaji wa Mungu. Mimi najua mimi ni mchungaji wa Mungu.
Hajakuelezea hizo pesa vile ameni. Unaona kini kikuu pasta wako ako hapa ndani. Alikoni mtu pesa. Acha basi nikwambie ukweli.
Pasta wangu.
Huyu pasta wako. Kama unataka ku get the whole story, enda ulize Sharon mwenye amekutuma hapa. Mpe ruhusa, enda ulize Sharon. Na hii kitu useme church mzima. Mimi mniambie church yenu penye iko nikuje hata nitoe ushuhuda.
Kevin, usijaribu vitu kama hizo.
Sawa, sasa sawa, tutashughulikia kama nitafanya
Mshughulikie nini? Kitu unafaa kujua ni hii, huyu mama ni con woman. Hiyo ndio kitu unafaa kujua.
lakini pasta wangu msimuite hiyo majina.
Yaani wewe sasa ni nini hata amewakulisha hata hamuoni?
Sawa.
Hamuoni? Unaona hapa na pesa za wenyewe.
Mimi ni neema ya Mungu
Tafadhali.
Ati neema ya Mungu.
imenifanya hivyo. Hata Kevo wewe unajua.
Kwani sisi mbona hatuoni na tuko na neema? Mbona sisi hatuoni? Ati neema ya Mungu.
Kevo hiyo ni neema, ni neema.
Sasa ukiwa na neema unakuwa na gari 6.
Kaibia nani?
Mimi niko na neema, mbona sina magari?
Kaibia nani mkimuita kwa
Hata unapata ni mabesens hapo mko nazo mnadhani ni magari. Mna
Hata Kevo anajua mahali Mungu amenitoa.
eti Mungu amekutoa. Mungu amekutoa ama akili zako chafu za kunyang'anya watu pesa ndio zimekutoa.
Kevo unajua mahali Mungu amenitoa.
tafadhali usimtukane.
Huyu si pastor, huyu ni mkulima huyu.
Tafadhali. Hapana.
Huyu anafaa kukaa mkulima, aende huko apandange viazi huko, uitwe mkulima hodari. Acha kujiita pastor penye hata hujui kuomba. Tangu kuja hapo umeomba lini?
Hakuna mtu mwenye ananitoa kwa hiyo jina Mungu
Tangu kuja hapa hata tushasikia.
Sawa.
nilimwagiliwa mafuta na nikaitwa mchungaji wa Mungu.
Tangu kuja hapa tushasikia hata ukiimba. Tushasikia hata ukiimba hata ukiomba hapa kwa hii nyumba.
Mimi naombanga usiku saa kwani naombanga?
Unaomba kwani pasta ni wale wenye wanaomba kwenda juu, unaimba ukipiga makofi roho inashuka. Si pasta mwenye unaombeanga wapi? Unaombea wapi?
Hapa.
Pasta. Ati huyu ni pasta wako huyu.
Kwanza nakwambia zile laana zitawapata.
Enda eleza wewe kama unataka tukufungulie hapa. Huyu pasta naona unajaribu kunielewa.
Huyu pastor amenyang'anya mtu. Ni mtu pastor mgani anaombea watu mapepo for eti anaombea pesa za mapepo for 3 years na hazija change? Ni pastor mgani hata kama hiyo roho unaingoja for 2 years Mungu akutumie?
Kaombea pesa.
Si ali ati pesa gani?
Pesa gani? Pesa gani?
Ati pesa gani? Huyu mama, huyo Sharon mwenyewe, aki ukweli, enda uulize Sharon hiyo story.
Kevo usidanganywe.
Wewe nyamaza, naongea. Enda uulize Sharon hiyo story. Unaona Sharon mwenyewe atakwambia yeye ndiye alichukua huyu pastor wenu. Sijui amekuwa mshirika for how long. Alimchukua mpaka kwa ushago kwenda kwa huyo kijana mwenye umetufuruga na yeye. So akapata pesa, huyo mvulana alikuwa amejiingiza na dini fulani. Hizo pesa zilikuwa za mashetani. So kuomba, huyu akachukua pesa akasema eti hizo pesa anaziombea for 1 month. Hata hiyo maji kwanza hufai kukunywa. For 1 month, eh? Hizo pesa eti aombe for 1 month ndo zichange. Amemaliza 3 years ajiombe hizo pesa. Ndiye anatuambia ati aliomba 1 million, eti 8 million zikapotea zikakaa karatasi, 1 million ikabaki kuwa pesa. Hata kama uko na ni roho gani hiyo uko nayo, hata kama tuseme tumepewa neema, umejazwa na neema.
Pasta kweli?
Uongo.
Ati uongo.
Mbona
Hey. Unaona pastor wako shida, unajua nini?
Kevo ushaisikia kanisani kuwa na hizo mauchafu?
sijawahi.
Unaona kile kitu uliongeanga ile siku, mimi niliweka mtandaoni.
Sijawahi.
Enda usearch Aggy TV Show YouTube. Enda usearch utamuona. Sikudanganyi. Mimi nakueneza. Ninatangaza siri zako hata watu wa chini wakuone.
Kevo vitu za kuwekelewa hizo, vitu za kuwekelewa hizo.
Ati vitu za kuwekelea. Unaona? Hiyo video ameongea mwenyewe na mdomo yake. Enda uone. Niko na evidence. Na sasa nimekuwa kwa mlango nikikusikiza. Nikikusikiza utaki huyu ajue. Huyu anakuficha kitu, hataki ujue ukweli amekoni watu pesa na hataki uambie watu wengine. Enda sema. Kama anakulipia rent acha ikue. Huyu anawapoteza hapa.
Kevo namlipianga rent juu najua mahali nimemtoa.
Umemtoa wapi? Ni umemtoa ama ni Mungu?
Nilimtoa ni Kevo akikuja kwangu maisha yake ilikuwa mbaya.
Kwani binadamu ndio wanatwanga watu chini?
Alikuwa analewa.
Unaona ni mtu mwenye hata hawezi kusaidiana na anakumbuka. Umesikia anasema? Ameanza kuniambia mpaka siri zako eti ukikujanga hapo ulikuwa unafanya nini? Umesikia?
Hapo sasa mnanichanganya kabisa.
Kama uamini acha nitafute Aleki. Kuja Aleki. Huyu mama anakataa. Wewe unaangalia ndio huyu Aleki, wacha kuja kuelezea. Aleki, huyu mama nimesimama hapa kwa mlango nikisikiza kitu anaambia huyu kijana.
Yes. Eh? Mhm.
Sasa hataki huyu ajue pesa zake, alichukua pesa zako.
Mm.
Anamwambia ati kitu utafanya usiseme nini, usiseme nini, wewe usiende kuambia watu chachi. Hiyo ni nini?
Lakini si huyo alikuwa anakataa.
Si ulikuwa unakataa ukisema ati
Sasa
Huyu si alikuwa anakataa akisema, wewe wakati umekuja pale nje umesema aje? Wakati ulikuwa na wewe.
tutakuchapa.
Eh, lazima tukuchape.
Tutakuchapa.
Ama amepanga aje pesa yangu nitapata?
mambo ya kuchapa
Utapigwa.
Na pesa yangu itatoka
bana.
Utachapwa.
wapi?
Samani kwanza.
Ah ah.
Samani nini?
Akiwa amesema aje?
Ongelesha huyo mama. Ongelesha huyo atachapwa.
Mama, pesa yangu umesema aje?
Tafadhali.
Pesa mtatoa wapi pesa yangu?
Alex.
Mm.
Pesa gani?
Kevo. Hebu wewe.
Sielewi pesa ina.
Ah ah, pesa yangu ndio nataka.
Hebu enda utoke.
Atoke nani amfungulie?
Kufunguliwe.
Tunawachapa unaona?
Eh.
Hapa viboko.
Pesa waambie tutawapatia.
Viboko.
Pesa waambie tutawapatia.
Sawa. Tutaangalia
Mtaangalia na nani? Ulikula na yeye?
Ah ah. Akiwa na wewe mama, unajua mama kuna pesa yangu?
Unajua mnadhani ati wanasi, sisi ni watu tuko na akili.
Unajua mama kuna pesa yangu ngapi? Amekwambia?
ndio hiyo na
Ah ah. Hata chakula unawapea ya nini?
Hata unaona hii ugali nimemwambia kula anaringaringa, anasema eti akulangi vitu kama hizi.
Atakula, atakula. Pesa yangu amesema aje? Wataandika check kama
Tumetumana, tunawatandika hapa, hatutaki uji.
sawa.
Umekuja huku unataka kutuchapa na hujui kitu yenye huyu mama amefanya.
Kwanza poleni, poleni.
Ati poleni.
ah ah.
Hiyo pole yako utauza.
Tunataka pesa.
Utauzia watu wa mazishi huko.
Eh.
Hatupewi pole. Ngoja naleta kiboko.
Sasa
Ah ah, mi pesa umepanga aje? Pesa nitapata ama ikoje?
sawa, tutakurudishia basi.
Eh?
Tutapanga mikakati.
Ah ah.
Mama, wewe umesema aje pastor?
Alex, wacha hii maneno ishie hapa. Fungulia Kevo. Kevo, hebu enda uongee na washirika wale wengine, mchange change pesa ndio tukuje tuone kama tutapatia Alex.
Mimi nataka hiyo shamba yenu. Unaona hiyo shamba ya kanisa? Mimi mnipee hiyo na mtafute mahali pengine. Mimi nijenge hapo sababu nateseka na huyo mama alikula pesa yangu.
Kevo, acha kuniharibia kanisa yangu, acha kuniharibia kanisa.
Unajua Kevo huko unajua wakati umekuja pale una hadi ulikuwa unataka kutupiga, si ndio?
Kevo, hiyo maneno ishie hapa.
Mimi nataka pesa, sitaki story mingi, pesa yangu ndio nataka.
Kevo, funguliwa uende uone washirika mtaongea aje.
Si tunataka pesa, mimi nataka pesa yangu.
Mchange change hiyo pesa. Mchange change hiyo pesa, nikuje tuwarudishie ndio nitoke.
Mimi nataka tu pesa. Mimi nataka pesa yangu, wewe Kevo. Mimi sikujui, lakini vile umekuja ina maana mnajuana na mama, si ndio? Na pasi. Mimi ni pesa nataka.
Ni mshirika wangu, yani ni pasta wangu.
Hata kama ni pasta yako, mimi pesa nitatoa wapi? Ni alikula. Kwa hivyo hata utazidi kukaa hapa naye.
Hapana.
Mtakaa.
Ngoja kwanza. Mbona basi tuachilie?
Mtakaa hadi pesa yangu ipatikane.
Alex, tutakaa hapa aje kanisa, nani atashikilia kanisa?
Mama, peana logbook. Ile gari yako iende iuzwe. Iko na around 6 million. Utafuta ile 1 million ambayo ulikuwa unasema unipe zote zilikuwa 7 million.
Hiyo maneno yote nimewekelea Kevo na Kevo anajua chenye anaenda kufanya. Kevo, hebu fungulia uende utafute pesa.
Kevo akitoka hapa itakuwa shida nyingine, sababu Kevo anaweza toka aende alete hawa washirika wote hapa. Tutapeleka wapi? Mkikuja nyinyi wote si utatoka?
Sifanyi hivyo basi.
Hapana. Hapana, sisi tunataka pesa yetu.
Sifanyi hivyo.
Mimi nipe pesa yangu niache kuteseka. Sasa nalala huko huko, si nalala hapa, kesho nalala huko, hapana.
Na kwani unapatiwa pesa kama haijatafuta? Siwache Kevo aende atafute pesa.
Ama useme we logbook yako iko kwa nyumba. Nenda useme huyu msichana wako apeane logbook ya gari. Hiyo TX, sitaki aka kitu ulikuja nayo kadogo.
Kevo
Hiyo ya gari kubwa tutauza.
Lakini sasa pasta
tukifungulia Kevo akitoka.
Sababu sikia, pasta yako alisema kuna 1 million. Hiyo ako nayo na niko sure ako nayo. Sawa, ako na gari. Wacha hiyo yenye anakuja nayo ile nyingine yake yenye iko kwa plot pale kwa nyumba. Si unaijua? TX ile. Hiyo anipe hiyo logbook yake kila kitu. Alafu waniongezee hiyo 1 million tumalize.
na aliwaipia vipi?
Si nilikuja kwake kuniombea. Hata lete hiyo rungu kwa watu wako na ujinga sana.
Hii ya
Ai, ni
Ah ah.
samani kwanza.
nini tena wa Alex umekuja na hii Hmm?
Mnanyamaza. Tunanyamaza
Pesa lazima atoe.
Ngoja.
tuange peke yetu.
Pesa lazima mtatoa. Nyi wawili mnajua mahali pesa iko. Wanajua lete hata tuwaue, si ndio?
Ai.
Eh.
Tuue hao watu.
Hiyo ni kubwa bwana.
Haya.
Tuue hao watu.
Ambie sasa.
Umefanya nini?
Mimi pesa ile nilikuwa nayo tuligawana na Sharon.
Mhm.
Tuligawana na Sharon.
Mhm.
Sasa nikitoka hapa nitaenda niite Sharon alete hiyo pesa ingine ndio nikurudishie.
Ah, uongo. Uongo bana. Uongo hatupimwi, uongo.
Hamkugawana na yeye. Hamkugawana na yeye.
Tuligawana na Sharon.
Uongo. Ah,
Pesa ile niko na
Alisema pesa ulimwambia unaenda kuombea.
lini? Ulisema alituambia ulisema unaenda kuambia pesa.
nilienda, lakini tuligawana na Sharon.
Zote.
Kwa hiyo mligawanya na Sharon, kila mtu akachukua nusu nusu.
Kila mtu akachukua nusu nusu.
Na mbona ulikuwa unatuambia unatupea 1 million? Hiyo ni milioni ulikuwa utupee ni ya nini basi? Aleki tunachezwa?
Hiyo 1 million yenye nilisema nitapatia Alex ndio nilikuwa nimebaki nayo.
Deni ya Sharon.
Deni ya Sharon.
Aleki unaona sister yako ndiye anakosa hapa.
Kwa hivyo nyinyi wawili mligawana na yeye katikati.
Tuligawana nusu.
Akakuwa sasa anakudai milioni 1.
So ni nini hujachapwa na bado unalia nini?
Huyo analia na bado.
Bado. Si wewe unakuja hapo unakuja na nguvu hapo unataka kutuchapa.
Umenigonga mbaya.
Tafadhali hebu mtuachilie. Tukitoka hapa niende nitafute Sharon.
Unaona, lakini Aleki ni kama huyu ana makosa.
Huyu tumwachilie.
Sababu hata huyu mama mwenyewe hakuwa kumwambia ukweli penye iko.
Hakumwambia, lakini sasa hivi unajua najua ukweli.
Umejua ukweli. Umesikia huyo mama pekee amethibitisha, amesema hizo pesa.
Nimesikia.
Huyu si pastor, ni mkulima. Unisikie vizuri. Huyu ni mkulima.
Acheni kuniharibia jina.
We si pastor. Tulia. We si pastor.
Acheni kuniharibia jina. Acheni kuniharibia jina.
Lakini unajua huyu ako na ujeuri sana.
Lakini shida yako ni unakaa na hasira na hujui kitu yenye imemleta hapa.
Sasa
Na hiyo unajua hata huyu pastor hatuwezi mwachilia.
Hatumwachili. Huyu haendi popote.
Hatumwachilie. Lazima sister yangu akue mkuu wawili mnipe pesa yangu.
Akue tujue hiyo kitu kama
Wewe ile nusu ambayo ulikula utoe, naye atoe ile nusu ambayo ulimpea.
Nusu alikula.
So wafanyie aje?
Sawa sawa, nimekubali.
Bado mama abaki hapo.
Huyu mama anabaki. Wewe toka.
Atesikia.